Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Naam, hii ni Macho TV YouTube, tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Of course tupo katika hadhara kubwa kabisa ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na moja kati ya watu wakubwa, watu wazito ambao wamepata kuhudhuria katika shughuli hii ni pamoja na Mufti wa Burundi kama sijakosea. Naam, hebu jina lako kidogo mili na waambie Watanzania jina lako kamili.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina langu hasa naitwa Ndikumagenge Masudi.
Ndikumagenge Masudi. Naam, nafikiri kila mmoja atakuwa amepata jina la mheshimiwa. Naam, mzee wangu, baba yangu, nini ambacho leo kimetokea na wewe unazungumziaje juu ya hafla nzima hii ya kumsifu Mtume Muhammad katika viwanja hivi vya Temeke?
Kweli hafla hii ilikuwa ni hafla adhim, hafla ambayo imetutoa Burundi. Ilikuwa ni hafla kubwa sana, hafla ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hali kama hii ye mwenyewe wakati anaaga anataka kumuitika Mwenyezi Mungu, aliwaambia maswahaba akawaambia, mkimaliza kunikosha niacheni tu kwa muda, ili Mwenyezi Mungu na yeye azishushe rehema zake pamoja na malaika zake na waumini wote kufuata. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunafuata sera hiyo.
Naam, kusafiri kwako kutoka Burundi mpaka Tanzania maana yake ni kwamba umekuwa kiunganishi bora sana katika watu wa dini wa Tanzania na Uganda na Burundi. Hebu tuambie nini changamoto ambazo ziko kule Burundi hapa Tanzania unaona hazipo?
Kweli kabisa Burundi kwa sasa hivi changamoto ipo ni amani. Na amani hapa Tanzania tumeikuta ni amani juu, kwa sababu tulipotoka mpakazi hatukuudhiwa mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo amani Tanzania ni amani kubwa sana, lakini na Burundi haswa tunajitahidi kwa sasa, amani ipo, watu wanatembea mpaka asubuhi, hakuna tatizo lolote. Na nikiwaalika Watanzania kulingana na hafla hii nzuri ambayo imenifurahisha, na waalika na wao waje wanitembelee, ingalao nijitahidi nusu robo kwa haya ambayo nimeyaona hapa inshallah.
Na kuna kipande ambacho umemzungumzia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Umeonyesha kwamba namna gani ambavyo amewagusa watu wa Burundi. Hebu tuambie nini hasa ambacho kimekusababisha mpaka leo katika hadhara ya Kiislamu kama hii ukamzungumzia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli?
Rais Magufuli sisi kama Warundi tunampenda kwa sababu yapo mengi sana ambayo ni matunda makubwa kutoka kwake. Kama amani hapa Tanzania imekuja mpaka imetufikia Burundi, na haswa yeye ni kiungo kikubwa kwa njia hiyo, na ndiyo maana nimezungumzia kwamba ninampenda, na ingewezekana ningemuona macho kwa macho tukasalimiana kwa vile ninavyompenda siku nyingi.
Sawa sawa.
Asante.
Naam, na hebu tuambie wakati unakuja kutoa hotuba yako kuna kipande kidogo umeonesha dhikri. Hii dhikri kule Burundi iko kwa kiasi gani?
Kweli dhikri kwa Burundi iko kwenye kipawa kikubwa sana. Na hasa mimi ni mwanamuridi.
Okay.
Mwanamuridi, kwa hiyo napenda dhikri sana.
Basi hapa Tanzania kuna muridi wengi sana. Hebu waambie wanamuridi wa Tanzania nini ambacho unatamani wakifanye wakati wewe uko hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania kwa hivi bado nina siku kama mbili au tatu. Nilikuwa napendelea wanamuridi wanialike ili tuweze kushirikiana. Wanamuridi twaomba maghfira ya Allah, tunalia kwa kusema ya Allah. Kwa hiyo nafurahi sana kukuta hapa kuna wanamuridi wenzangu. Napenda sana muridi kama mimi.
Nashukuru sana. Muunganiko ambao leo umeuona ni wamekuja viongozi mbalimbali wa dini. Hebu tuambie Nyinyi kwenu kitu kama hicho kipo ama mnatamani kufanya kama ambavyo Sheikh wa mkoa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wamefanya?
Kweli kabisa nimejifunza kitu kikubwa sana. Nimeona hapa mmeendelea mapenzi makubwa sana, mshirikiano wa madini yote. Kwa kweli kwetu Burundi bado tuko mbali sana. Jambo ambalo kwa leo limenishtua, lakini pia limenipa ilhamu na mapenzi hasa na mimi kuweza kuiga kwa jambo hili ili na mimi niweze kulitekeleza huko nyumbani.
Neno lako la mwisho kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia sambamba na Mheshimiwa Mufti, nini maneno yako ya mwisho katika viongozi hawa wa kitaifa?
Maneno yangu ni kwamba nawaombea kwa Mungu awape nguvu na awalinde na mahasidi, kwa sababu wameijenga Tanzania, wameijenga Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mufti, wameijenga Tanzania, na nimefurahi sana sana vya kupita kipimo, sababu rais hachague, ni mtu anapenda madhehebu yote, anapenda dini zote na anasaidia dini zote. Kwa hicho kitu nimempenda, na nikirudi nyuma, hata rais wetu wa sasa na yeye kidogo anaiga, yuko anamuiga mwenzetu Rais Pombe Magufuli. Kwa hiyo ndio maana nimesema matunda yake yanakuja mpaka yanaingia Burundi.
Naam mzee wangu, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, huyo alikuwa ni Mufti wa Burundi. Jina lake kidogo linakuwa tatizo kwangu, lakini naamini kabisa katika mwanzo ambapo amejitambulisha utakuwa umelipata vizuri sana. Sisi hatuna la zaidi zaidi ya kukushukuru wewe kwa muda wako ambao unatutazama. YouTube kule tunapatikana Macho Media, Instagram Macho TV 24/7 na kule Facebook Macho Media. Tukutane wakati mwingine, bye bye. Tunakushukuru sana, karibu tuwe sote pamoja leo, kesho, jana na juzi, tuwe sote pamoja.